Ndugu zangu, mi naona hii kesi imeshakuwa kubwa sasa. Mshigeni mdogo wangu.
Naam.
Hiyo pesa si unayo eh? Sasa wewe usitoe mpaka Chiku apatikane. Maana mimi ndo mtu pekee ambayo nina namba zake. Au ndugu zao wengine mi wala sina namba zao.
Kwa hiyo mama, unamaanisha huyu sio mtoto wa nje wa mzee Kikala?
Yaani unataka kuniambia kwamba huyu mama anatujua sisi kuliko sisi wenyewe tunavyojijua? Nakuuliza wewe, huyu anatujua sisi? Huyu Temeke mgeni tu hapa. Huyu mgeni katukuta sisi hapa.
We lana kumwe.
Sisi ndo makontawa hapa mjini.
Sasa na hizo pesa upati. Wewe si umezoea wizi wewe kutapeli ndugu zako.
Mimi nimemtapeli nani? Eh? Nimemtapeli nani? Wao wanaonitapeli hao? Wamenitapeli sana mimi.
Sasa wao walichokitapeli mimi sikijui. Ila wewe ulichotapeli mimi nakijua.
Wewe mama unanijua mimi? Eh? Nakuuliza mama unanijua mimi? Wewe mama unijui wewe.
Nikujua mimi nalala na wewe? Na kweli sikujui. Sasa niwaambieni wanangu, tuingieni ndani. Huyu tumwache leo hapa alie we mpaka afurumie huyu.
Nyie vipi? Mnaingiaje ndani na hela yangu? Eti nasema amwingii ndani na hela yangu hapa leo patachimbika. Patatoka maji. Nipeni hela yangu.
Mama.
Mshingeli mdogo wangu, huyu tapeli. Huyo mzee Kikala na Bi Amina walimzaa huyu kama mtoto wao wa kwanza. Wa pili huyo mlemavu. Watoto watatu ndo huyo ambaye ana kidogo ana visenti senti kidogo na ameolewa. Lakini ninachotaka kukwambieni, ndoa yake ipo mashakani sababu ya hawa manyang'au hao.
Eh? Sisi ndo tuue ndoa yake.
Ndio.
Ndoa yake anaiua mwenyewe. Hajamzalia baba watu leo mwaka ngapi sasa katika ndoa yake? Mwaka wangapi?
Lo, ama una haya wewe. Kubwa zima dume linaongea maneno hata sio na maana. Sasa kama rais nenda kazae wewe. Nenda kafanye kazi, hamna pesa ya bure hapa.
Wewe mama, unanitukana mimi? Unanitukana mimi? Jamani, kulaleki wala yani uvumilivu unanishinda mimi. Ah! Ah!
Wewe wala usitutishe na hizo fujo tena, usinitishe kabisa. Hivi unajua kama uko na serikali wewe?
Ah!
Nitakuweka ndani. Laghai mkubwa we.
Alo, Hamadi, hivi hujaelewa nini mdogo wangu eh? Unaambiwa Kobisi yuko Temeke anafanya fujo. Aliyemwambia kuhusu hili swala la kodi ni nani jamani?
Dada, yani ndo nakusikia hapa.
Nyie hamwezi kuniua kwa presha mimi, nawaambia tena. Na leo nampeleka mimi mwenyewe kituoni.
Ndio unaenda?
Ndio naenda. Nasema hivi, yani nitakachokifanya leo kwa Kobisi msinilaumu. Narudia tena, nitakachokifanya kwa Kobisi msinilaumu.
Nije au?
Wala hawezi kuwahi. Yaani utoke hapo upande daladala, huwezi kuwahi kabisa.
Sasa itakuwaje huyu mzee akija jioni?
Mimi nilikuambia hii ni hela ya familia. Mimi wala sina shida, wala sina hata neno. Eh? Lakini nilijua tu kwamba itakuja kuleta mambo makubwa. Umeona Kobisi alichokifanya ni makubwa kuliko. Hali hiyo Damwadawa hawajasikia bado kina Damwadawa. Je, wakisikia wao nadhani kwamba hizo pesa watakubali wewe ndo kalipe madeni yako? Eh? Au kutaka kunipa tu mimi jaka moyo?
Kwani mwenye nyumba kafa? Anaongea kana kama mwenye nyumba kaacha mali na sisi tunagombea.
Ah, kumbe unajua eh? Kama mwenye nyumba hajafa, si ndio? Na huo shetani wako unaufanya humo ndani, huo uchuro wako wewe na muamini. Tena nakwambia koma kabisa kufanya huo uchuro wako wewe na muamini. Umenielewa wewe?
Dada Chiku.
Natia kinyaa. Natia kinyaa sana. Nyinyi watoto wa mzee Kikala mkoje? Nyinyi watoto wa mzee Kikala mna nini lakini? Mbona mnafanya mambo hivyo eh? Mbona mnakuwa kama vile watu mmejiumba wenyewe? Mbona hamna adabu? Mbona nyinyi ni washenzi sana? Sasa leo namweka Kobisi ndani. Tena mwambie mwanae Cholo ajiandae kuja kumtoa babake polisi. Mmenielewa? Washenzi wakubwa nyinyi, msiokuwa na adabu hata kidogo. Mnaishi kama vile yani nyinyi ni wanyama, si ndio? Nyinyi hamwezi kuniua kwa pressure. Mmenielewa eh? Wewe mwachie, mwachie wangu, mwachie mwachie, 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 mimi mwenyewe mwachie.
Vile vile nitakupandishia vile vile nakwambia. Mwachie mwananchi wangu.
Nataka hela yangu.
Unataka hela yako kutoka wapi? Mwache nakwambia.